Yesu. Akikuuliza umekuwaje, mwambie mwanangu nimebadilishwa. Na ukitaka kuona nimebadilishwa, njoo leo usiku.
Amen.
Ha. Anasema kirahisi rahisi, hakuna. Mimi ni kiumbe kipya, na kiumbe kipya nilimuona nani? Petro. Sasa wakati kanisa linaomba, malaika akaingia akamwambia, jifunge nguo zako, vaa na viatu vyako. Yaani sio kama unaondoka kwa kutoroka, vaa. Fanya nini? Vaa. Jifunge nguo, alafu vaa na nini? Twende. Sio kwa kutoroka. Anayetoroka anafanyaga hivyo. Anayetoroka huwaga anavua viatu. Si umenielewa vizuri? Anayeondoka kishujaa anaondoka kavaa. Sema amina kwa jina la Yesu. Usiukimbie mtaa wako, wala usihamishe biashara yako, wala usikimbie ofisi yako, wala usiwakimbie.
Yes.
Wataondoka wao, wataondoka wao. Kanisa linarudi mahala pake. Wataondoka wao, watahama wao, watafunga biashara wao. Waambie mimi nagangamala hapa hapa, tuna banana hapa hapa.
Amen.
Sijui unanielewa? Anaweka ilizi, unaweka maombi. Akitaja pepo nataja Yesu. Paka paeleweke. Paka pafanyaje? Tutachomoana tu. Bwana atusaidie sana. Anaweka msukule unaita. Nakwambia hivi, utaita mpaka vidole vitachoka, limsukule litamwambia mimi nimechoka. Wanageukia kwako. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Petro akaondoka baada ya maombi ya kanisa. Petro akaondoka mzima wa afya na viatu vyake na nini na nguo zake. Huyo taratibu. Na Petro hakutoroka kwenda mbali, akaenda mpaka kanisani ambako watu walikuwa wanafanyaje? Wanaomba. Hao watu wa Mungu, watu wa Mungu wakipatwa na jambo, hata wakikombolewa huwa hawaogopagi, wanajua ni Bwana amefanya, wanaendaga kumtukuza kanisani. Wanasemaga kanisani ndiko kwenye upako wangu, ndiko nilikopokea muujiza, hapo hapo ndo nitagangamana napo. Sema amina kama unanielewa sawa sawa. Akasema hapa hatua ya pili ni nini mpendwa? Kanisa kuliingiza kwenye nini? Kwenye maombi. Kanisa likiwa ni kanisa la maombi, hakuna mtaa ambao utakamatwa na sisi tukakubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Wataikimbia mitaa tunayokaa sisi. Sema amina kwa jina la Yesu. Kanisa likamwomba Mungu na Mungu akalisikia, malaika wakashuka. Sisi hapa tulipo, ulinzi upo wa kutosha. Ulinzi upo wa kutosha. Baraka zipo za kutosha. Ni kwamba mtoto tu mmoja hajajua. Ni kwamba mtoto mmoja hajafanyaje? Hajajua. Lakini akijua leo kwamba kumbe mimi ni wa namna hii. Nasikiliza hizi hatua sita. Ukishazisikia hizi hatua sita, kuna kitu utakwenda kukiona leo. Bwana atusaidie sana. Ya tatu ni hii. Kanisa linahitaji matengenezo. Kanisa linahitaji matengenezo. Matengenezo. Andika hiyo matengenezo. Kanisa linahitaji matengenezo. Amos, ukisoma sura ile ya 6 mstari wa kwanza hata mstari ule wa 14. Wala tusisome hii kwa kukomboa wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Bali twende tukaandika tena kitabu hiki, Nehemia sura ile ya 13. Andika mstari wa kwanza mpaka 31. Naomba msomaji nisomee mstari wa 28 na wa 29 katika kitabu cha Nehemia. Wakati Amos, Biblia inamzungumzia kama nabii mchungaji ambaye wala hakutazamiwa, lakini Mungu akamuinua katika wakati alikuwa analalamika juu ya habari ya nini? Ya matengenezo. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu watengeneze. Pasipo kutengeneza. Nenda Nehemia haraka haraka. Nenda Nehemia sura ile ya 13 mstari ule wa 28 na 29. Ehe. Now kamata kwenye kilongalonga mwanangu. Semea hapo.
Na mwana mmoja wa Yoyada mwana wa Eliashibu kuhani mkuu alikuwa mkewe Sanbalati Mhoroni. Basi nikamfukuza kwangu. Uwakumbuke, ee Mungu wangu, jinsi walivyo unajisi ukuhani na agano la ukuhani na la Walawi.
Asante. Kanisa linahitaji matengenezo. Kanisa linahitaji matengenezo. Tunapozungumza habari ya kumtenga mtu au tunapozungumza habari ya kumfukuza mtu, hatuna maana kwamba kanisa ni baya. Hatuna maana tuna ubaya na wewe.
Sisi hatuna ubaya na wewe, lakini je, hicho ulichokitenda unakiona kiko sawa mbele za Bwana? Na hatufanyi kwa sababu tunataka sifa. Tunahitaji hekalu la Bwana liwe safi. Na kumbuka, hekalu la Bwana ni wewe. Mahali hapa tupo kwa ajili ya kusanyiko. Kanisa linahitaji kanisa lililo safi. Yesu anahitaji kanisa lililo safi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Tunawapenda wenye dhambi. Tunawapenda watu gani? Na ndio maana tunawahubiria habari njema. Na hata wakitupiga makofi bado tunafanya nini? Tunawapenda. Ila hatuipendi dhambi. Umeelewa hilo kitu? Tunawapenda wenye nini? Ila hatupendi nini? Kwa hiyo ukija ndani ya Kristo, ukiingia ndani ya kanisa, tunachokitazamia ni wewe utengenezeke. Hebu sema nitengenezeke. Sema tena nitengenezeke. Maana yake tabia yako ya zamani tunahitaji uiache, uingie kwenye upya. Uingie kwenye nini? Kanisa likikubali kutengenezeka, Mungu anakuwa mwingi. Mungu anakuwa mwingi. Nisikilize vizuri. Wewe si una changamoto, wewe si una maisha fulani ambayo huyapendi. Maisha hayo ni rahisi sana kuondoka. Jitahidi kubaki kwenye kusudi la Mungu. Kanisa linapokuambia acha hiki, halina maana wewe ni mbaya. Ila tunakataa ubaya. Tunakataa nini? Ili kanisa libaki kuwa safi. Kanisa lisipokuwa na matengenezo hakuna. Ngoja nikusaidie. Watu wengi sana wanayachukia mafundisho ya Mchungaji Magembe. Wanayachukia na yanakera. Ndiyo yanakera. Kwa sababu anasema nini? Anasema kweli. Na akisema kweli, kweli lazima iume. Biblia ikasema watu walilipenda giza wakaichukia nini? Kwa sababu nuru ilikuwa inafunua mambo yao. Sasa kuna mtu ambaye ukimwambia acha hicho, anasema ananipenda. Yaani acha uzinzi, unamwambia ananipenda ndio maana ananikataza. Aya. Wewe vipi wewe? Acha kuvuta bangi. Ah, yes, alishavuta zamani. Ananionea gere. Acha pombe. Ah, huyu ananionea kijicho. Nikishapigika, nikishapiga vyombo, wanaviita vyombo, si vyombo gani? Nikishapiga vyombo na kuwa niko vizuri. Sikiliza. Kanisa ili liweze kubaki kwenye usalama lazima likubali matengenezo. Sema nakubali matengenezo. Nani ambaye hakubali matengenezo? Hebu nyoosha tu kwa amani. Bwana atusaidie sana. Kumbe wote tunakubali matengenezo, si ndio? Sasa matengenezo yatatufanya kanisa likue kwanza kiroho. Ndio, kanisa likue kiroho. Likikua kiroho kanisa ni rahisi sana kufika kwenye viwango ambavyo Mungu anataka kanisa liwe. Ukisoma sura ya 5 Matendo ya Mitume, kuna mmoja alitaka kuingiza dhambi katika nini? Katika habari ya utoaji. Kanisa likamkataa. Huyu ni nani? Anania na Safira. Katika habari hii, kanisa likasema hii sio tabia yetu. Hii sio tabia yetu. Mungu akamkataa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Tunahitaji matengenezo. Tunahitaji matengenezo. Na ukikubali matengenezo, kanisa linafika mahala pazuri. Kataa dhambi, kemea dhambi. Kataa dhambi, kemea dhambi. Maisha yataenda vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kataa dhambi, kemea dhambi. Usiwe na rafiki yako unamuona anatenda mabaya, alafu bado una enjoy naye. Mwambie dhambi mbaya. Na akikuingiza kwenye mtego wa dhambi, kataa. Kataa. Poleni sana mabinti zangu. Mnapitia wakati mgumu sana, hasa wakati huu wa uovu, kwa sababu ya vishawishi vingi sana, na hasa kwenye nguvu ya pesa. Hasa kwenye nguvu ya pesa kuna vishawishi vingi sana kama kanisa mnapitia. Poleni pia vijana, sasa hivi umeingia na ushoga, mnapewa, naambiwa milioni 10 uwe shoga. Poleni vijana, na nyinyi mpo kwenye changamoto nzito sana. Siku moja nikapitwa na kijana mmoja, yani alipita mara mbili kwangu, sijaelewa kama ni wa kiume Au wa kike? Sijaelewa. Yaani mpaka nikauliza, kwani huyu ni mwanaume au mwanamke? Nikimwangalia sura na mwendo mwanamke, ila nikisikiliza sauti yake mwanaume. Ndio maana sasa hivi ukijitambulisha JJ, ukienda popote sema nimeoa mwanamke. Sawa bwana? Sema nimeoa. Na wewe ukienda kujitambulisha kama wewe ni mama, sema nimeolewa na mwanaume. Mtu ananishangaa. Nimeolewa na nani? Mimi mme wangu ni mwanaume. Tutakuelewa vizuri. Ukisema tu nimeolewa, ha, mwenzangu, siku hizi haiko hivyo. Mabinti kwa mabinti wanaoana. Si umenielewa? Sasa aliyemuoa mwenzie nani, ameolewa nani, huwezi kujua hapo mpaka wao watakapoanza kujitambulisha. Na hayo hayo ndio makanisa yenu wamo humo, wanawatambulisha waume zao na wake zao. Nyinyi mliookoka mkienda kujitambulisha, sema nimeoa mwanamke, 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 sawa eh? Nimeolewa na mwanaume, mwanaume. Hiyo itakuwa imekaa vizuri. Dunia imebadilika. Bwana atusaidie sana. Hivyo kanisa linahitaji matengenezo. Kamata na hii, itakusaidia sana. Urejesho wa ahadi ya Mungu kwa kanisa. Mungu ana ahadi nyingi kwa kanisa. Ya nne hii, Mungu ana ahadi nyingi kwa kanisa. Yoeli 2:17, hebu nisomee. Yoeli 2:17. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 17. Na mwingine afungue Yoeli 2:25 26. Soma.
Yoeli 2 mstari wa 17 nayo inasema,
Naam.
Hao makuhani, wahudumu wa Bwana, na walie kati ya patakatifu,
Hao makuhani wahudumu wa Bwana, na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme,
na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako, upate aibu, hata mataifa, watawale juu yao.
uwaachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa Yes, hayo ndo maombi ya makuhani. Bwana Yesu atusaidie sana. Yanakuombea, tunakuombea. Waliitwa makuhani waliohudumu kwenye madhabahu ya zamani, lakini sasa tunaitwa wachungaji ambao tunahudumu kwenye madhabahu hii. Anasema usiutoe, tumlilie Bwana, tumwambie usiwatoe watoto wako, urithi wako ambao ni wewe, ambao ni wewe. Usiache Mungu asikuache uaibike, Mungu asikuache unyanyasike, Mungu asikuache uteseke. Tunakulilia, tunakuombea. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Tunakuombea na mimi nawaombea. Sitaacha kuwaombea. Sema amina kwa jina la Yesu. Lakini wa 26 na 27 wanasemaje? Mstari wa 26, wa 25 na wa 26. 25 na 26.
Yoeli 2 25.
Naam. Aha.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige
Oh! Yesu anasema nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu na jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu,
na parare na madumadu na tunutu jeshi langu nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba,
nanyi mtakula chakula tele na kushiba, na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu,
na kulihimidi jina la Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
Amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaiona ahadi ya Bwana juu ya maisha yetu ni kurejesha ahadi ya Bwana kwenye maisha yetu. Makuhani wakiomba, alafu kanisa litapata kubarikiwa kwa sababu linatembea kwenye mtembeo na kusudi la Bwana kwenye maisha yao. Na mimi nasema Bwana akutokee sana kwenye maisha yako, kwenye vikwazo Bwana leo akaviondoe, maana anasema atakurejeshea yaliyoliwa na palale na tunutu na madumadu. Pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mambo yaliondoka kwenye maisha yako kwa sababu ya nini?
Ya adui alipopanda magugu, alipandikiza majini ya chuma ulete, alipandikiza magonjwa, alipandikiza kukataliwa, alipandikiza mikosi, alipandikiza umasikini, alipandikiza laana, alipandikiza kuchukiwa. Kila mahali ukitembea kama kinyago. Yesu anasema sasa ile ahadi inakwenda kurudi mara tu baada ya kulielewa neno la Bwana. Na mimi nasema kwa siku ya leo tunapohitimisha maombi haya ya siku 14, Bwana arejeshe kwako yote yaliyoliwa na palale, yote yaliyoliwa na madumadu, yote yaliyoondolewa mikononi mwako yakarejee. Pokea elimu nzuri kwa jina la Yesu, pokea watoto kwa jina la Yesu, pokea mali kwa jina la Yesu, pokea mme mwema kwa jina la Yesu, pokea mke mwema kwa jina la Yesu. Na Bwana afanye juu ya maisha yako. Kuna watu mnahitaji huduma, huduma zimenyonywa, umekuwa kakaratasi tu, hata maombi huombi, wala huoni tena kusoma neno. Nasema sasa saa ya kurejesha imefika. Pokea urejesho wa kusoma neno kwa jina la Yesu. Namba 5, ujazo wa Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Kamata na hii. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Nataka tuzungumze jambo kidogo tu hapa. Yoeli 2:28. Alafu Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hata wa 4. Hebu nisomee haraka. Jambo la 5, ujazo wa Roho Mtakatifu. Yoeli 2:28. Anaahidi.
Yoeli 2:28 nayo inasema, hata itakuwa baada ya hayo, ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Anasema naam, naam, Hata itakuwa baada ya hayo. Yapi hayo? Baada ya ukame wa miaka mingi, anasema nami nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Na mimi nasema Yesu leo amimine roho yake juu ya wote wenye mwili. Walioingia kanisani waondoke na upako wa Bwana siku ya leo. Roho Mtakatifu awe juu ya maisha yao. Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Roho Mtakatifu akupiganie siku ya leo. Sikiliza kidogo siri hii. Wakati Roho Mtakatifu anaingia kwenye maisha ya mtu, mtu huwa mweupe kabisa. Biblia inasema mtu anapofunguliwa kutoka kwenye jambo fulani, hasa kwenye wokovu, anatoka kwenye tatizo wakati hajaokoka alafu anaokoka, ni chombo cheupe ambacho hakina kitu. Mapepo, majini, maruhani, manini yote yanaondoka. Alafu yakishaondoka yule mtu anabaki chombo cheupe. Hebu sema chombo cheupe. Sema tena chombo cheupe. Chombo cheupe ambacho hakina kitu. Yule jini huwa anakwenda kuhangaika huko na huko. Alafu akienda akihangaika, anaangalia tena anasema narudi kwenye sehemu yangu nilipotoka. Anakuja kuikagua. Alafu akiikagua, anachofanya ni kuangalia kuna nini kinakaa ndani. Biblia inasema kama akirudi alafu asikute kitu kinachokaa pale, anasema anaenda kuchukua wengine 7 waovu kuliko yeye, anakuja kukaa nao wapi? Biblia inasema hali ya huyu mtu itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa sababu alipokukuta ulikuwa na kajini kamoja, Yesu akaja akakachomoa kale ka umaskini kanaondoka. Alafu kakishaondoka kanaenda kanazurura. Mungu anaanza kukupa biashara zinaenda vizuri na nini, kama ni kazi unaanza kwenda vizuri na nini, afya inaimarika vizuri na nini. Unashangaa upo upo tu hivi, lakini kuna afya fulani inaimarika, unaanza kunawiri. Siku hizo wanaanza kukuambia, ah, mbona unarudi usichana? Ehe, unacheka wala zako. Ah, mbona unakuwa handsome boy? Unajisikia vizuri, unaona hapa sasa ndo penyewe hapa. Ah, Biblia inasema kale kajamaa kanaenda alafu kanarudi tena kuangalia kuna nini kinakaa. Kama kakikuta hakuna, kanaenda kuchukua wengine. Sasa jaribu kufikiria, kalikuwa kapepo kwa umaskini, kanaenda kuchukua wabaya kuliko kenyewe. Alafu Biblia inasema atakuwa na hali mbaya kuliko ile. Unafikiri anachukua nini? Anachukua yeye maskini, anarudi, anachukua ugonjwa, anachukua tena na matatizo ya mikosi, anachukua tena na laana, anachukua tena na vitu vingine. Yaani vyote vibaya vinakuja pale. Chukua roho 7 zikae pale. Alafu ndo hali yako itakuwa sasa. Lakini Biblia inasema hivi, hata itakuwa siku za mwisho Mungu atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili. Unajua tabia yake?
Turudi kwa Matendo ya Mitume pale 1:2, kwenye 1:8 anasemaje? Nanyi mtapokea nini?
Matendo ya Mitume 1:8.
Anasema
Lakini mtapokea nguvu
lakini mtapokea nguvu
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Asante, kaa hapo. Anasema nanyi mtapokea nguvu, lakini mtapokea nguvu. Yaani maana yake kuna jambo linalofanyika baada ya muda fulani. Anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa huyo Roho Mtakatifu anakujaje? Anakuja ndani ya mtu, alafu huyo mtu anakuwa na power ambayo sio ya kawaida, sio ya kawaida, sio ya kawaida, ambayo hiyo nguvu ndio inayofanya yule jini aliondolewa, ile tatizo liliondolewa lisije tena kukaa mahala pale. Inamaanisha kwamba mahala pake panachukuliwa na Roho Mtakatifu. Na mimi nasema baada ya magonjwa kuondolewa, Roho Mtakatifu akae ndani yako. Oh, baada ya shida kuondolewa, Roho Mtakatifu akae ndani yako. Baada ya maskini kuondolewa, Roho Mtakatifu akae hapo mahala. Sema amina kama unanielewa. Matendo ya Mitume 1:2 1:4 anasemaje? Malizia pale.
Matendo ya Mitume 2:1.
Anasema
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, waliokuwako wote mahali pamoja,
Hawa waliobadilishwa sasa kama mimi na wewe walikuwapo wote mahala pamoja.
kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa
Ni ile nguvu sasa ambayo tunaita nguvu ya dunamis, nguvu ambayo ni ya upako sio wa kawaida. Huo unasikika lakini hauonekani. Ya. Wakati unaomba hivi kuna nguvu inatembea, kuna uwepo unatembea. Alafu mtu akikuangalia anakuona umechemka hivi, alafu wakati umechemka haioni ile nguvu mle ndani, lakini wewe unahisi nguvu. Unahisi nguvu ndani, unahisi uwepo mwingine ndani, unahisi kama kuna mamlaka imetembea hivi, lakini mwingine akikuangalia anasema mbona kama anaigiza, lakini kumbe wewe kuna kitu ambacho kinatembea ndani kisicho cha kawaida, hicho kisichoonekana. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Aya. Hebu inua mkono wako kuume namna hii, sema Ee Roho Mtakatifu.
Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu,
Sema tena, Ee Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, fanya makao
fanya makao.
na ikawe kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu malizia mstari hapo, niende nikamalizie.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Taka kuomba na mtu. Ehe. Naam. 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 Ndio.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wote, wote, Biblia inasema wote. Wote wakajazwa nini?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Halafu
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine
wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
kama Roho alivyoajilia kutamka.
Pokea leo kwa jina la Yesu Kristo. Leo kaanze kusema kwa lugha nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa sawa sawa.
Amen.
Sema tena amina kama unanielewa sawa sawa.
Amen.
Hebu piga hatua ya sita tumalize pale. Piga hatua ya sita tumalize pale. Utoaji ndani ya kanisa. Hebu twende Matendo ya Mitume 4:32 hadi 36. Piga pale ya sita hiyo. Piga hiyo ya sita hapo.
Matendo ya Mitume 4:32 mpaka 36.
Biblia inasemaje?
Na jamii ya watu walioamini,
Jamii ya watu walioamini. Hapa tuna watu wa Makonde, hapa tuna Wasukuma, hapa tuna Wandengereko, hapa tuna Wazalamu. Uzuri kanisa hili mpaka Wazalamu wameokoka. Mwekee Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa hiyo kila kabila limo humu. Tuna Wachaga wamo humu, tuna Wahaya wamo humu, tuna Wagogo wamo humu, tuna Wazigua wamo humu, ayayaya, tuna Wasambaa wamo humu. Yaani bado wewe tu, sijui ni kabila gani, sijui ni kabila gani wewe, lakini Biblia inasema jamii ya watu wote. Malizia.
na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja.
Walikuwa na moyo mmoja. Sikiliza vizuri, walikuwa na nini?
Na moyo mmoja moja.
Moyo mmoja na roho
Wala hapana
moyo mmoja na roho moja, wala hapana.
mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe.
Asante.
Bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Ndio.
Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi.
Ndio.
Na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Ndio.
Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa.
Ndio.
Wakaiweka miguuni pa mitume.
Ndio.
Kila mtu akagawiwa kwa kadiri alivyohitaji.
Ndio.
Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro.
Ndio. Mwana wa faraja, Aha.
37. Alikuwa na shamba akaliuza.
Aha. Sawa, malizia.
Alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume.
Asante. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inazungumza juu ya habari ya jamii kuwa kitu kimoja. Sisi ni kanisa, sisi ni umoja, sisi ni kitu kimoja. Na ndio maana ukiumia tumeumia, ukiugua tumeugua. Akifika yule, akifika yule kukupa pole, hiyo ni jamii yako imekutembelea. Hao ni ndugu zako wamekutembelea, hao ni rafiki zako wamekutembelea. Na ndio maana akasema hakuna mtu ambaye anapoteza baba au mama alafu huku akakosa. Yesu mwenyewe akawa kama kielelezo akasema, yani watu wote wajue kwamba baba zangu na mama zangu, dada zangu na kaka zangu ni hawa wanaolisikiliza neno la Bwana. Kumbe ndugu ni zaidi ya hao. Ya. Mtu ukiokoka una ndugu wengi, mtu ukiokoka una wazazi, mtu ukiokoka una dada, mtu ukiokoka una kaka, mtu ukiokoka, kila mmoja hapa kati yetu ni ndugu yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Haifai ndani ya kanisa mtu ameokoka alafu ajihisi mpweke. Sogea karibu, tusogelee, tukusogelee, jitambulishe, nimeokoka na kama mahala fulani, watu watajua, watu watakufahamu. Kanisa letu leo tuna utaratibu wa kwamba kila ambaye anasema ni wa kanisa hili, kila ambaye anasema ni wa kanisa hili, tuna fomu nje na wageni ambao wanatusalimia. Asante mgeni ambaye alikuja leo kutusalimia, atusalimia alafu anasema naenda, sawa. Lakini wale ambao wanasema mimi ni wa kanisa hili, tuna fomu, tunajaza, tunaweka pale. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji sisi kama familia tufahamiane, sisi kama familia tujuane. Familia tunahitaji kunia mamoja. Familia hapa leo mnasema tunapeleka mchungaji. Kwani nini kinachofanya kwamba mumpeleke mchungaji? Kwa sababu sisi ni familia. Kwa hiyo na sio tu mchungaji. Baada ya muda nikimaliza, tunaye mchungaji msaidizi. Tunahitaji kumpeleka kwenda kusoma. Ni sisi ambao tutampeleka. Wewe una kipawa, wewe una huduma ya uchungaji, unahitaji kwenda kusoma. Tunakupeleka, unakwenda kusoma kwa sababu tunahitaji watu waifanye kazi ya Mungu. Sisi ni ndugu. Sema amina kwa jina la Yesu. Na alipokuwa wanakaa kama ndugu, Biblia inasema wote walipokuwa wanaishi kama ndugu, hakuna aliyepungukiwa kitu. Ndio, kwa sababu kama tutasikia kwamba una changamoto ya kazi, kuna watu mnajibana mpaka unashika mahala, tunashindwa namna gani tukusaidie. We ni kijana, una vijana wenzio, una changamoto ya ajira, huna ajira, sema na vijana wenzio, zungumza nao. Na mimi sina kazi, ila mimi nina taaluma hii, watakusaidia. Sina hiki, mama uko hapa, unahitaji kujishughulisha na mambo kadha wa kadha. Wapo watu hapa. Mchungaji ni mtu ambaye anauelewa juu ya habari ya kutengeneza nini, sabuni za maji. Haya, wewe mtaani kwako huko, ungana naye, mama nisaidie hiki na hiki, mnaangalia namna gani ya kufanya. Yupo mama Keti anatengeneza nini, juice. Mpo hapa mnafanya biashara mbalimbali. Kuna nani sio anauza kuku. Haya, hata hivyo pia vikushinde vya mtaji wa shilingi 10,000, alafu lale ndani na njaa. Lala, biashara haikwenda vizuri, lakini si kwamba huna kazi ya kufanya. Sisi ni ndugu, sisi ni jamaa hii moja. Yuko mama pale anatembeza mboga safi kabisa, na kati ya mama ambao wanajitoa vizuri. Hasa nikuambie, muuza miguu ya kuku alinunua vitambaa vya thamani ya pesa nyingi zaidi ya laki na au si 200,000, sijui ngapi, sijui hata thamani yake. Majola yaliletwa. Haya, wewe Bwana tusaidie sana. Hakuna biashara mbaya isipokuwa Ile tu inayokufanya utende dhambi. Bwana tusaidie sana. Hutaki, yani hupati pesa kwa sababu hutaki kujishughulisha na wenzio. Jiunge na watu. Weka familia. Jiwekeni kuwa familia. Hasa kuna watu wananishangaza, ni familia ya umbea. Yaani hawa watu ni marafiki kwa sababu ya umbea. Wakikutana hivi, ukifika, ili wajue ukifika wananyamaza hiyo story wanaiacha. Wanaenda na story nyingine. Sasa huo sio urafiki. Kataa huyo rafiki mbaya. Rafiki mzuri ambaye mnafika mnashirikishana neno la Mungu, mnashirikishana mambo ya biashara, mnashirikishana kuwasaidia wengine. Etta Carholm ambaye ni mama alianzisha mambo ya WWK, yeye aliwashirikisha wanawake wenzie juu ya maono ya kusaidia makanisa machanga. Akawaambia kama sisi ni wanawake tunaojishughulisha kwa mikono yetu, hebu tuige mienendo ya kibibilia. Tumwangalie nani? Tumwangalie Tabitha Dorcas, ambaye alikuwa ni mtu wa kujitoa, hata wajane wakalia kwa ajili yake. Akawaambia tufanye biashara zetu kwa kusaidia makanisa na watumishi ambao wako kwenye hali mbaya. Mpaka leo matunda ya Etta Carholm mnayaona. Ndio WWK ya leo. WWK leo wakifika wanakaa pale kwenye mti, wanaanza kumtafuta mtu. Ni nani? Mama fulani umemwona? Unamkumbuka jana? Unamkumbuka juzi? Unaona kilichofanyika? 1, 2, 3. Wanagonga. Haya, puka fika mtu mwingine, wananyamaza ya mama fulani. Wanaendeleza na jambo jingine. Kanisa letu hili mwaya halijaisha. Wakati walikuwa wanaongelea la nani? Lakini kama watu wana nia mema, sema afadhali umekuja shosti. Unajua tulikuwa tunamwongelea nani? Mama fulani. Mama fulani hana biashara, biashara yake imekwama. Mtaji wake ulikuwa shilingi ngapi? Ulikuwa shilingi 15,000. Basi mimi nitatoa 5,000 na wewe unasemaje? Na mimi nitatoa 7,000. Huyu hapa anasema nitatoa 4,000. Tayari tumempatia mtaji. Mnaonaje kesho tukamtembelee? Twendeni. Kesho asipojua tu anakuangua kisefuria pale, ndio kama mwanamke wa Sarepta anatengeneza kikuni kimoja ili ale chai na mwanae, wangoje jioni baba atakaporudi, mchana ipigwe ndefu. Anashangaa mnafika pale, mnamsalimia, mnaomba, mkishamaliza, bwana sisi tulikuja tu kukuona lakini tunapita zetu. Ah, jamani karibuni, asante. Lakini bwana sisi tumeona mtaji wako siku hizi umeyumba kweli. Bwana nani ndio hivyo, unajua akiwa mtu ameishiwa. Lakini tunamwamini Mungu. Sisi tumekuletea hii hapa, anza nayo. Hivi huyo mtu mnamchukuliaje huyo baada ya muda mfupi? Mnamuonaje huyo mtu baada ya muda mfupi? Baada ya muda atasema nina marafiki wazuri, atakuja kutoa shuhuda hapa, sema nina ndugu zangu wamo humu kanisani, nina dada zangu wamo humu kanisani, nina mama zangu wamo humu kanisani, wamenifaa. Kanisa linafaana, kanisa linasaidiana, kanisa linabebana, kanisa linainuana, kanisa linafichiana matatizo, wanasaidiana wao kwa wao. Washirika gani hao wanapeleka matatizo yao kwa watu wasioamini? Yaani nyinyi mnaenda kupatanishwa na majitu yasiyoamini. Nyinyi mmekosea Biblia. Biblia inawataka nyinyi wasioamini waje kwenu, wajifunze kitu kwenu, waje watoe matatizo yao kwenu. Leo mnapeleka kwa wasioamini. Acha, tengenezeni mambo yenu wenyewe, tengenezeni vitu vyenu wenyewe, pendaneni ninyi kwa ninyi. Yesu akasema nawapeni amri mpya, pendaneni wanangu, na dunia itajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Sema amina kwa jina la Yesu. Na hata huyo Roho atakuja, atakaa juu yetu. Tutakaloomba lolote tutatendewa. Tukiomba lolote tutatendewa. Utoaji, anza leo kuwa mtoaji. Mungu akikubarikia, Mungu akikubarikia, jaribu kutazama kile alichokubarikia. Mambo matatu yazingatie sana katika eneo la utoaji. Zingatia sana, na au manne hivi. Zingatia sana bali ya zaka, mtolee Mungu kwa uaminifu sana katika hiyo engo. Alafu mwambie Mungu kwa shabaha juu ya mtaji wako. Mwambie Mungu kwa shabaha juu ya kazi yako. Mwambie Mungu kwa shabaha juu ya ajira unayohitaji. Alafu mtolee kwa uaminifu.
Hapo Mungu hatanyamaza. Hapo Mungu hatanyamaza, kwa sababu anasema naangalia kile ambacho kililiwa na palale na madumadu ili nipate kukubariki mwanangu. Lakini ukienda kwenye dhabihu yako, hebu toka kwenye mazoea. Bwana ameshakupandisha viwango. Toka kwenye kutoa 500, toka kwenye kutoa shilingi 1000, toka kwenye hiyo engo, kwa sababu kila mahala Mungu anapokupandisha uende na engo yake. Ukifika mahala pa 500 utatoa 500. Ukifika level za 1000 toa 1000. Ukifika kwenye level za 2000 toa 2000. Ukifika kwenye 5000 toa 5000. Nenda kulingana na viwango anavyokupandisha Mungu. Mungu akikupandisha, panda. Unapandishwa kwa sababu ya vile unavyotoa. Viwango vinapanda kwa sababu unatoa. Ukitoa vinapanda, ukitoa vinapanda. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Cha tatu, zingatia sana kwenye eneo la kumshukuru Mungu. Eneo la kumshukuru Mungu ni sehemu nyeti. Tunaenda kuhitimisha mwaka. Achana na mambo ya kuhitimisha mwaka. Kila hatua anayokufikisha Mungu, mshukuru Mungu. Akasema shukuruni Bwana kwa kila jambo, na mshukuruni kwa kuwa yeye ni mwema. Bwana Yesu atusaidie sana. Jaribu kwenye hiyo engo. Bwana amekupandisha kutoka daraja kwenda daraja, iwe kiuchumi, iwe kimaisha, iwe ndoa imekuwa na amani, mtolee Bwana hata usiposema neno, lakini andaa sadaka ya shukrani, alafu toa taarifa kwamba Jumapili nitatolea Bwana sadaka ya shukrani. Iandae. Iandae. Sadaka ya shukrani ni kama zaka, mpendwa, inaandaliwa. Inafanyaje? Inaandaliwa. Sadaka ya shukrani haichambuliwi hapa. Sadaka ya shukrani inaandaliwa. Nyumbani kwako unasema hiki namtolea Bwana. Hatusemei wingi, lakini tunasema kuandaliwa. Bwana atusaidie sana. Cha nne ni hiki katika hilo engo, naziri. Ondoa naziri ambazo unamwekea Bwana. Naziri unazomwekea Bwana ni mtanzi kwenye maisha yako. Tanzi kwenye maisha yako. Bwana hatasema kwa sababu kuna tanzi, na shetani anasimama kama shahidi ambaye anashtaki mbele za Bwana. Anashtaki mbele za Bwana. Fanya hiyo hatua, utaona Bwana anakugeuza viwango kwenda viwango vingine. Hebu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Sisemi usimtolee Bwana, usiweke naziri kwa Bwana. Hapana. Ziko ambazo ni nguvu zinafunguliwa kwa naziri. Kumbuka jambo moja. Kumbuka jambo moja. Yesu alipotoa dhabihu ya damu yake kuwa fidia, kuna sadaka za wanyama na watu zilizotolewa kwenye maisha yako kwa ajili ya afya yako, ndoa yako na uishi katika maisha ya dhambi. Ziko sadaka zilizotolewa. Yesu akasafisha hiyo sadaka kwa damu yake. Maana ilihitajika damu ya mtu. Ilihitajika damu. Waliomwaga damu kwenye Zaburi ya 106, damu za watu zimemwagika. Sasa Yesu anakuja kama mlipa deni. Na mimi natamani siku ya leo umwambie Mungu akusaidie, ahadi zitimie, ahadi zitimie, ahadi zitimie. Hebu funika macho yako, inua mikono yako juu namna hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, asante Roho Mtakatifu kwa wema na fadhili ulizofanya hata leo. Watoto wako tumekusanyika, tumesikia neno lako Bwana, na yuko mtu unahitaji kumsaidia. E Mungu, msaidie mama huyu, baba huyu, saidie kijana huyu, saidie binti huyu, katika jina la Yesu. E Bwana, inua mikono yako namna hii. Niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, nipandishe. Tunamwimbia Bwana. E Bwana, mwambie tena kwa uzuri, niinue. E Baba, kwa imani, E Bwana nisi oh, nipande nipande
Nisimame, nipande
pande Bwana lima, E Bwana
milima yote. E Bwana,
oh, sema tena e Bwana, e Bwana, e Baba nino, e kwa imani, kwa imani Bwana nisimame, nisima, oh, nipande, nipande rikasata lima yo, e Bwana, e Bwana nipa.
nipandishe. E Bwana, niinue imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana,
Sema mbele naendelea, mbele nina shakatarabo.
nipandishe mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie.
Mwambie tena Bwana nazidi, ninazidi kutembea. Baba maombi, maombi uyasikie Bwana, yasikie e Bwana.
E Bwana,
Shakatarabusika pa e Bwana, e Bwana.
nipandishe. E Bwana,
Mwambie tena Yesu, kwa imani,
niinue kwa imani, nisimame, nipande
kwa imani yangu Baba nisi. Mwambie Bwana nipande, nipande, pande milima,
milima yote.
e Bwana wangu,
E Bwana, nipandishe,
nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, na nizidi kumfahamu.
hamu nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Mwambie Bwana nijue, nijue pendo lake na shakatari abosiki. Huko kuna mmoja anaguswa na Roho Mtakatifu sasa hivi. Amin. Imba tena, nataka nimjue Yesu.
Nataka nimjue Yesu nami
Nataka nimjue Yesu. Mwambie Bwana nataka nikufahamu. Na nizidi kumfahamu. Mwambie Baba nijue uwe pendo lake na shakatarabem wokovu wa hakika
kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
uzaidi zaidi
Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
zaidi nimfahamu Bwana, nimfahamu ye shakatarabo, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi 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 zaidi.
Zaidi, zaidi,
Changamoto ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Nimfahamu.
nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Kuanzia sasa tunaachilia nguvu ya urejesho kwa jina la Yesu. Nijue pendo lake na wokovu wa. Hebu mwambie e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwanao, nimeyatoa maisha yangu kwa ajili yako e Bwana, kama wewe ulivyofanya kunipenda kwanza hata kuyatoa maisha yako kwa ajili yangu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, waijua changamoto yangu, wajua shida yangu, wajua mateso yangu, wajua kuugua kwangu. E Bwana, nisaidie, nisaidie, nivuke, nivuke changamoto na shida nilizo nazo. Hata sasa niuone mkono wako, niuone mkono wako ukiniokoa na kunisaidia na kuniwezesha katika jina la Yesu. Hebu omba dakika moja pale ulipo, omba dakika moja pale ulipo katika jina la Yesu Kristo. Yuko mtoto anataka kusaidiwa sasa hivi. Funika macho yako kwa uaminifu, alafu muombe Mungu juu ya shida yako.
Orabashakata. Hebu yuko mtu ambaye anataka kusaidiwa katika ajira yake. Yuko mtu ambaye anataka kusaidiwa katika wokovu wake. Safari yake imekuwa nzito. Safari yake imekuwa ya majaribu. Safari yake imekuwa na changamoto. Raboshaka, wamekuwa wakikusema vibaya, wamekuwa wakikunenea mabaya, wamekuwa wakikutamkia mabaya, wamekuwa wakikutolea unabii mbaya, wamekuwa wakikunenea mazito ambayo yanaumiza moyo, ambayo yanajeruhi moyo, ambayo yanaumiza moyo. Yuko Bwana majeshi mchana wa leo ambaye anaenda kuleta uamsho ndani yako, kubadilisha ndani yako hayo mateso, hayo mateso, hayo maumivu, hayo maumivu, hayo maumivu, hayo maumivu, hayo maumivu. Yesu anaenda kuyafuta, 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 Yesu anaenda kuyaondoa, Yesu anaenda kufanya mapya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Changamoto ya maisha yako, changamoto ya maisha yako, changamoto ya maisha yako, yeah. Yuko Bwana anaenda kubadilisha. Magumu yamekujia sawa, lakini Biblia inasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo yako vipo liniokoe Bwana. Yuko, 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 yuko. Bahari imekuwa kubwa, bahari imesimama mbele yako, nyuma yako jeshi linakufuata. Yuko Bwana majeshi, yuko Mungu wa mianga, yuko Mungu asiyeshindwa. Walisema tunakufa jangwani, lakini Bwana akawaambia songa mbele, songa mbele, Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya. Iko shida yako, iko shida yako mchana wa leo Bwana anaenda kupigania na kurejesha ahadi ya uzima juu yako, na kurejesha ahadi ya mapya juu yako, na kurejesha ahadi ya ajira yako, na kurejesha ahadi ya tumbo la uzao wako, na kurejesha ahadi kwenye ndoa yako, na kurejesha ahadi kwenye ajira yako, na kurejesha ahadi kwenye huduma yako. Yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana asikiaye maombi ya watu. Yakatarabo, yuko Mungu hapa, yuko Mungu, yuko Mungu. Shakata, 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 shakata. Naomba nianze kuomba, naomba nifanye maombezi, nipe muda huo. Najua unayo maumivu makali. Naomba nianze kufanya maombezi wakati huu kwa watu wenye uhitaji. Naomba nianze na kundi la wafanyakazi pamoja na wafanyabiashara. Mnapita kwenye changamoto nzito sana mwaka huu, kwenye changamoto hii katika majira ya mwaka rakashaka, wako ambao wanazizungumzia kazi zenu na ajira zenu vibaya na wanazinenea mabaya. Sogea hapa mbele, wafanya biashara, sogea hapa mbele. Na nimeletewa leo biashara ya mtu kama zawadi. Mimi naiona hii ni biashara, ufunguo kwenye maisha yako, ufunguo kwenye maisha yako, ufunguo kwenye maisha yako. Rakashata, ufunguo kwenye maisha yako, ufunguo kwenye maisha yako, ufunguo kwenye maisha yako. Inua mkono wako wa kuume, ufunguo kwenye maisha yako. Rakoshaka, kama kazi yako, ajira yako, biashara yako, robosa, umejaribu kuomba ajira umekosa, mara kadhaa umepeleka kwa apply, lakini bado hujafanikiwa. Umejaribu kwa apply huku na kule, imeshindikana. Leo njoo hapa kwenye hii madhabahu. Yuko Yesu ambaye ni jibu la mambo yote. Katika sura ile ya kwanza mstari wa 37 Luka akasema hakuna neno gumu linalomshinda Mungu. Hakuna neno gumu linalomshinda Mungu. Iko sadaka ya moyo wa mtu. Roho sa. Nisikilize kwa uzuri. Wakati huu Yesu anapokwenda kuibariki kazi ya mikono yako, kuna maneno haya tamka. Kuna maneno haya tamka. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwanao ambaye umenipenda hata kwa wakati huu, na ukasema katika neno lako, Ya kwamba utarudisha ahadi yako kwa kanisa lako. Na mimi Bwana najua ya kwamba unakwenda kunitendea. Najua Bwana unakwenda kunitendea kama neno lako linavyosema, nanyi mtakula na kushiba tele, chakula cha kushiba, na kulihimidi jina la Bwana. Ee Bwana Mungu, nisaidie, nisaidie. Mkemee, mkemee, mkemee yule anayekula kazi yangu, biashara yangu, kazi yangu, ajira yangu. Ee Bwana Yesu, naomba mkemee sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo, la Yesu Kristo. Naenda kukuombea sasa hivi. Iweke kazi yako, iweke biashara yako, iweke ajira yako mbele za Mungu sasa hivi. Pale unapopaona pana changamoto, hiyo ndo shabaha. Usiweke yote, jalia, bariki, fanya. Nataka pale penye changamoto, hapo ndo tunapalenga, ili kwamba Mungu ashughulike napo. Kama wanailoga ili uishiwe, leo Bwana anaenda kugeuza mateka. Watalogeka wao, wataondoka wao, watafukuzwa wao, watakuachia ofisi wao. Leo kama wanaloga ushushwe cheo, watashuka wao, wataondolewa wao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, na mkabidhi mikononi mwako, na kabidhi mikononi mwako kazi na ajira yake katika jina la Yesu. Yawezekana Bwana ni changamoto ya mshahara, yawezekana Bwana changamoto ya kipato, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, na kwenda kinyume na kila roho inayokamata hiyo ajira kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pepo inayosimama katika ajira yake mwisho wa mwaka huu, na kemea na haribu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ajira yake wanaeloga ili kwamba ashuke leo kwa jina la Yesu, wakashuke wao wanaoharibu maendeleo yake, wanaoharibu ajira yake, wanaoharibu biashara yake, wanaoharibu vyanzo vya mapato kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu namkemea yule alaye, yule alaye, yule alaye, sawa sawa na neno la Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka achilia, toka achilia, toka achilia, toka achilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aina ya zoruba, ya zoruba zinazosimama katika jina la Yesu, na ikemea hiyo zoruba, toka kwa jina la Yesu. Kila zoruba katika kazi, katika ajira, katika kazi, katika ajira, toka kwa jina la Yesu. Rakoshata, moto wakao, moto wakao, majini, majini, roho za kuzimu zinazosimama kwa ajili ya vita katika maisha yake ya kazi na biashara, nazikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia sasa, changamoto ya mishahara, changamoto ya ajira, changamoto ya kukosa fedha, changamoto ya kucheleweshewa, leo naikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kazi ya kuzimu, kila kazi ya kuzimu, kila kazi ya kuzimu, toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa kwa mamlaka jina la Yesu. Mishahara inayocheleweshwa, rokoshata, toka, achilia katika kazi yake, biashara yake, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Kuanzia sasa nakemea kazi ya kuzimu, toka juu yake, toka juu yake. Chochote ambacho ni riziki yake kinachocheleweshwa na kikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa. Nahamisha roho ya Kuzimu, toka ndani yake, toka ndani yake, unazuia kazi yake, biashara zake, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia sasa, Bwana afungue malango, Bwana afungue malango, Bwana afungue malango, Bwana afungue malango. Yakatarabo, moto wakao, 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 moto wakao. Roho za kuzimu, roho za kuzimu zinazozuia baraka, shata, libo, moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, moto wakao, moto wakao, moto wakao, moto wakao, moto wakao, moto wakao, moto wakao. Kazi ya Bwana haitazimwa na wewe. Wewe ni roho chafu ambayo unazuia kazi yake isibarikiwe, ambayo unazuia kazi yake isiinuliwe. Leo kwa jina la Yesu na kukemea, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Roho ya kuzimu, roho ya kuzimu, roho ya kuzimu, roho ya kuzimu inazuia kazi yake, ajira yake, katika jina la Yesu. Toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa. Achilia, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka. Achia kwa moto, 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 katika jina la Yesu. Toka kuanzia sasa, kazi yake ikakombolewe, biashara yake ikakombolewe katika jina la Yesu. Roho za kuzimu zinazozuia kazi yake, biashara yake, kazi yake, biashara yake, kwa jina la Yesu. Roho za chuma ulete, roho za majini yanayotupwa, yanayopandwa mbele ya biashara yake, kwa jina la Yesu, na yakausha, na yahamisha, na yavuruga kwa damu ya Yesu. Kila patano la kuzimu toka kwa mamlaka jina la Yesu. Uwepo wa Mungu, nguvu ya Mungu ikayatamie maisha yako, ikayafungue maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia nguvu ya kufungua milango ya neema, milango ya baraka kuanzia sasa, kuanzia sasa. Achilia, achilia kwa jina la Yesu. Toka mzimu, toka mizimu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Roho ya kuzimu inayozuia kazi zake, biashara zake, oh, kwa damu ya Yesu, toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa naachilia nguvu ya urejesho, ya urejesho, vyote vilivyoliwa na palale na madumadu vikarejeshwe kwa mamlaka jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia urejesho, naachilia urejesho, naachilia urejesho, naachilia urejesho, mikosi na laana toka kwa mamlaka jina la Yesu. Roho wa Mungu kaa ndani yake, rejesha kibali, rejesha kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usakataria. Sema, e Bwana Yesu, nakushukuru kwa kunirejeshea yote yaliyoliwa na kuharibiwa katika jina la Yesu. Amen. Wale wenye matatizo ya magonjwa, baki hapa hapa. Kama uko kule nyuma, njoo sasa. Na changamoto nyingine yoyote ya kimaisha, baki hapa hapa. Kama uko hapa, baki. Kama uko kule nyuma, njoo. Bwana u sehemu ya rafiki yangu we. Ukirudi sikae, naomba usimame. Oh, safari shakatarababus. Pamoja, pamoja nawe, pamoja nawe katika rikashata tatembe. Unaweza kusimama kwa dakika 5. Unaweza kusimama. Haya, funikeni macho yenu. Bibi, unaweza kusimama? Kuletea kiti. Lete kiti. Lete kiti haraka. Bibi, kaa hapo kwenye kiti. Kaa hapo kwenye kiti. Yuko Yesu ambaye ni jibu letu. Yuko Yesu ambaye ni jibu letu. Wakati umeinua mikono yako namna hii, kuna jambo nataka nikwambie. Majaribu hayana budi kuja, ila kila jaribu lina mlango wa kutokea. Sema nafungua Sema tena, nafungua mlango wa kutokea jaribu.
Nafungua mlango wa kutokea jaribu.
Kuanzia sasa, ewe jaribu, toka mbele yangu, toka mbele yangu.
Kuanzia sasa, ewe jaribu, toka mbele yangu, Toka mbele yangu.
Ewe changamoto, toka mbele yangu, toka mbele yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe changamoto, toka mbele yangu, toka mbele yangu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Nafukuza kazi zote za ibilisi, za ibilisi, za ibilisi, kwa jina la Yesu, Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, miliki zote za kipepo, majini hayana mamlaka, hayana mamlaka.
Nafukuza kazi zote za ibilisi, za ibilisi, za ibilisi, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, miliki zote za kipepo, majini, hayana mamlaka, Hayana mamlaka.
Reba shaka, moto waka, moto waka, moto waka, moto waka, moto waka, Yabasheke, moto waka, pando, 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 Asilolipanda Baba, asilolipanda Baba, asilolipanda Baba, asilolipanda Baba, asilolipanda Baba, asilolipanda Baba, linaondoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto waka, moto waka, moto waka, rekesha, moto waka, majini, kazi zote za yule adui, warebosha, toka, achilia, moto waka, moto waka, moto waka, kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu iliyojenga maisha yake juu ya maisha yako, leo hii tunaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yesu. Yesu. Yesu. Yesu. Yesu. Yesu ni moto. Yesu. Yesu. Linang'olewa. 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 Linang'oka. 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 Kwa damu. Kwa damu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Linang'oka. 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 Sasa hivi. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto. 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 Inatoka. Inatoka. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Damu ya Sasa hivi. Sasa hivi. Inatoka.
Madhabahu, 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 madhabahu ya kukanyaga, madhabahu ya kushika, madhabahu rebosha, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yote. Zote. Sasa hivi. Zote. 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 Sasa hivi. Sasa hivi. Zote.
Moto waka, moto waka, moto waka, moto waka, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu inayosimama juu yako, rebosha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia upako, achilia nguvu ya kuvunja mila zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu iliyoshika, rekesha, achilia kwa jina la Yesu.
Sasa hivi. Unawaka. Unawaka. Unachoma. Sasa hivi. Zote. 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 Sasa hivi. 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 Kwa jina la Sasa hivi. Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Zote. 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 Kwa Sasa hivi.
Moto waka, moto waka, moto waka, moto waka, moto waka, nalipua, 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 nalipua katika jina la Yesu.
Sasa hivi. Moto. Yesu. Yesu. Sasa hivi. Kwa jina la Yesu.
Magonjwa, magonjwa yaliyotamkwa juu yake, juu yake, juu yake, laana iliyotamkwa juu yake, uchawi uliowekwa ndani yake, ulokosha, libosa, lekesha, lebosa, likoda, likese, kwa damu ya Yesu, achilia kwa jina la Yesu, kila mamlaka, kila mamlaka, erebose, magonjwa, elekesha, umaskini, lebosa, achilia kwa damu ya Yesu, achilia kwa damu ya Yesu, kila kazi adui, kila kazi adui zinazotenda kazi, naziamuru, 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 roho za kukataliwa, roho za kunyanyaswa, rekasheka, toka, achilia, toka, achilia, kibali cha Bwana kiwe juu yako, yashonderebo, katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yote. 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 Sasa hivi. Chia. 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 Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Achia. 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 Damu ya Yesu. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Achia sasa. Achia. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina Damu ya Yesu. Achia. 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 Sasa hivi. Sasa hivi. Yesu. Yesu Kristo.
Kwa matatizo awaye yote yanayotajwa juu ya maisha yake, juu ya maisha yake, kwa damu ya Yesu nayasafisha, nayaondoa, nayahamisha, hayana mamlaka, nayang'oa kwa jina la Yesu, nayang'oa kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo. Yes. Yes. Yote. Yote. Yesu. Yesu. Yote. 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 Yote.
Rekesha serebo, moto waka, moto waka, moto waka, kila pando, kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni naliondoa, nalihamisha, halina mamlaka.
Sasa hivi. Moto mkali. Moto mkali. Waka. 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 Sasa hivi. Waka. Sasa hivi.
Rekesha rabose inaraba yekete kwa damu ya Yesu, achilia, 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 upako, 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 upako wa nguvu za Yesu, achia juu yake, achia juu yake, rakasheka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia nguvu ya neema, uponyaji, uponyaji, urejesho juu ya maisha yake katika jina la Yesu, naachilia nguvu ya Bwana yenye kufungua, yenye kuponya, yenye kuisha, yenye kuachilia kibali kwa jina la Yesu, toka, achilia, achilia kwa jina la Yesu, kila pando, kila pando lisilopandwa.
Sasa hivi. Moto. Sasa hivi. Moto. Sasa hivi. Achia. Ya Yesu. Achia. Ya Yesu. Achia. Ya Yesu. Achia. Ya Yesu. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Damu ya Yesu. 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 Sasa hivi. Sasa hivi. Shuka Bwana. Shuka Bwana. Shuka Bwana. Shuka Bwana. Shuka Bwana. Shuka Bwana. Sasa hivi. Sasa hivi. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ya Baba mbinguni, achilia, rekosha, ribobose, damu ya Yesu, achilia sasa, neema ya Bwana iwe juu yako, rapapase, kwa damu ya Yesu, kila nguvu ya kuzimu iliyoshika juu yake, juu yake, juu yake, riabo, ribo, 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 toka, achia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, power, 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 achia, arababasi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nauwasha moto, nauwasha moto, nauwasha moto, rakasheke, rababosi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, uponyaji, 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 chao rekasata, kwa damu ya Yesu Kristo, urejesho, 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 njoo, urejesho, njoo, urejesho, njoo, urejesho, njoo, shaka, ribo, kivuli, rudisha, kivuli, rudisha, nyota, rudisha, rebosa, chale zote, nafuta, naondoa, naondoa kwa jina la Yesu, kila uchawi, rakasheke, kwa damu ya Yesu Kristo, naachilia nguvu, naachilia nguvu ya neema juu yako, ya neema juu yako, rakasheka, rabosaka, rindarabo, moto waka, moto waka, natamka, natamka, magonjwa, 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 tatizo, shida, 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 toka, achilia kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto waka, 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 rabosha, ribosha, hautastahimili moto huo, moto huo, moto huo, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando lisilopandwa na Baba linaondolewa, linaondolewa, shakata, linaondolewa, chale zote, futa, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Sasa hivi. Kwa jina la Yesu. Moto mkali. Moto mkali. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Moto. Moto. Kila pando. Sasa hivi. Inang'oka. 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 Sasa hivi. Inang'oka. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu. Damu. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Inashuka. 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 Sasa hivi. Moto, moto, moto. Moto mkali. Kwa jina la Yesu. Moto mkali. Usiovumilika. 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 Choma. Choma. Kwa damu ya Yesu. Achilia. Kwa jina la Yesu. Yesu. Yesu Kristo. Sasa hivi. Unarudi. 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 Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Unarudi. Sasa hivi. Unarudi. Sasa hivi. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Sasa hivi. Sasa hivi. Njoo. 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 Futa. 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 Kwa damu ya Yesu. Sasa hivi. Unaachia. Moto mkali. Moto mkali. Inashuka. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto. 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 Kwa jina. Kwa jina. Kwa jina. La jina. La Yesu. Yote. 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 Chia. Chia kwa damu ya Yesu. Sasa hivi. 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 Unawaka. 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 Usiovumilika. Unawaka. Moto. Moto. Ng'oka. Ng'oka chia. Ng'oka chia. Ng'oka chia. Ng'oka chia. Sasa hivi. Kwa damu, kwa damu. Sasa hivi. Linang'oka. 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 Futa. Chale. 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 Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Shakatara, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia kwa moto ulao.
Yesu Kristo. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi.
Kuanzia sasa tunakuapisha ewe lango, ewe lango la kuzimu, la kuzimu, nyamaza kimya, nyamaza kimya, nyamaza kimya, toka ndani yake, toka ndani yake. Roho ya mauti, roho ya mauti na kuzimu isitajwe tena katika jina la Yesu.
Moto mkali. Kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, nakushukuru, nakushukuru kwa kuniweka huru, mbali na mateso, mbali na maombolezo.
Bwana Yesu, nakushukuru. Nakushukuru kwa kuniweka huru mbali na mateso, mbali na maombolezo.
Tangu sasa mimi ni mzima, naamini Bwana, nguvu zako ziko ndani yangu, sintaonewa tena, sitaaibika tena, katika jina la Yesu.
Tangu sasa mimi ni mzima. Naamini Bwana, nguvu zako ziko ndani yangu. Sintaonewa tena. Sitaaibika tena. Katika jina la Yesu.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Mwekee Yesu makofi mazuri. Naomba turudi, naomba turudi. Yesu amekutendea, Yesu amekutendea. Bwana tusaidie sana. Jumatano tutakuwa na ibada nzuri hapa, na Ijumaa tutakuwa na ibada ya baraka sana. Ijumaa njoo ukiwa umefunga. Ijumaa njoo ukiwa umefunga. Ijumaa njoo ukiwa umefunga. Wale watu wa maombi pamoja na kundi la kusifu na kuabudu, tukimaliza tukutane. Tukimaliza tuonane. Njoo mama yule ambaye alinipata na taarifa yake, alikuwa na sadaka yake kwa ajili ya maombi ya siku 14. Njoo hapa mamangu. Njoo hapa. Mama Esther mkubwa. Si ndio yeye? Mungu amemtokea kwa namna yake na analeta kuungamanisha maombi yake pamoja na sadaka yake. Sogea. Weka moyoni mwako kile ambacho unahitaji Mungu akufanyie. Sawa. Damu yenye kutakasa, damu yenye kuponya, damu yenye kufungua. Ee Yesu, mama huyu umemgusa kwa namna ile uliyoona, e Bwana, naye akatambua hili, anaiungamanisha sadaka hii na maombi yake ya siku 14. Yesu, likumbuke hitaji lake. Zinapotajwa sadaka, ikumbuke sadaka yake. Yanapotajwa maombi, kumbuka maombi yake. Yanaposomwa majina ya kujibiwa, Kumbuka jina lake katika jina la Yesu. Roho za maonezi, roho za maonezi, sadaka za wanyama, sadaka za fedha, sadaka za damu za wanadamu zilizotolewa kwa ajili ya maisha yake, nazikemea kuanzia sasa. Toka kwenye maisha yake, toka kwenye maisha yake. Funguka, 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 ukawe mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana akupe iliyo haja ya moyo wako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Lete mkono wako huu. Mungu akufanikishe sana. Shemasi, uko wapi? Unafanya kazi gani? Mungu akupe haja ya moyo wako. Subiri hapo akuletee chombo. Nimefika mwisho wa ibada. Mungu akubariki sana. Hebu naomba tumbariki Yesu kwa makofi mazuri. Na wala sitaki kuupoteza muda kwa sababu nilisikia nikiambiwa nikimaliza ibada nibebe vilivyo vyangu, mimi na mke wangu nitoke nje, wataniweka mahala fulani. Haya, mimi nakubali. Bwana Yesu asifiwe. Naomba basi na wewe usitoke haraka. Naomba mtumie pia muda mfupi, Mchungaji JJ pamoja na wazee wangu, tumieni muda mfupi ili kwamba tuweze kukomboa wakati.